Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Mimi sina mpya, ila ni kama alotangulia wenzangu kulizungumza kwamba Madrasat Misbah imeazimia kwa maandalizi yote kabisa kwamba baada ya mfungo wa Ramadhani kufungua diploma, kwa sababu nyingi inatupelekea kufanya hivyo. Tuna wanafunzi wetu wamemaliza thanawi na kuna misikiti mingi imetoa wanafunzi ambao hawana pa kuelekea, na sababu kubwa kwamba hawana shahada ya thanawi. Sasa katika Misbah tutapokea wote hawa na kuwafanyia interview, tukiona wanastahiki tutapokea na wataendelea katika diploma. Masomo yanayofundishwa hapa ni masomo muhimu yaliyotangulia aliyozungumzia Sheikh Omar Kahanji na kadhalika. Somo la tarikati ni somo kwa wakati wetu huu limeshakuwa somo adimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba somo la kwanza kupotea ni somo la tarikati, ni somo la mirathi. Leo mirathi hakuna tena. Ukenda kwenye watu 100 anayejua mirathi mmoja au mbili. Wengi wanakwenda ovyo ovyo. Akifa mzazi, ima wagawane sawa kwa sawa, na kama utagawa kama alivyotaka Mwenyezi Mungu utaleta ugomvi katika familia. Sasa ilmu ya mirathi inakufafanulia kwa nini huyu apate hivi na huyu apate hivi, kwa nini mtoto wa kiume apate dhaifu na mtoto wa kike apate nusu yake. Yote dini ya Kiislamu imeweka maelezo kamili. Kwa hivyo hata mtoto wa kike akiisoma ile na akaielewa, hatakuwa na ugomvi na ndugu yake, kwa nini apate nyingi apate ndogo, bali atafurahia ile ndogo anayopata, kwani kimtazamo ni ndogo kwenye macho, lakini kiuhalisia ni kubwa kuliko aliyopata mara mbili, yani ya kaka yake. Sasa somo la mirath ni somo limeshapotea. Madrasat al-Misbah imekuja kulifufua upya, kuja kulianzisha tena upya ili liendelee kutumika katika Waislamu, na hata wasiokuwa Waislamu limewapendeza somo hili. Katika nchi za Ulaya wamevutiwa na sheria zetu za Kiislamu, lakini kwa bahati mbaya sisi Waislamu wenyewe leo tumeziacha kombo, tumezisahau na hakuna kutukumbusha. Kwa hivyo Madrasat al-Misbah imekusudia na imepania vya kutosha ili kuanzisha diploma ili watu wafaidike na masomo muhimu kama haya ya kuweza kujitambua wenyewe wao na kutambua dini yao. Taban, baada ya tarkat kuna fiqh al-muqaran. Fiqh al-muqarana kuna ulama wa fiqh ni wengi. Tutamchukua alimu huyu na alimu huyu juu ya somo fulani, tutalinganisha baina yake, tutaangalia upande gani kuna uzito zaidi na upande gani kuna udhaifu ndani yake, ili kujua wapi pa kushika na wapi pa kuachia, na kadhalika. Almawad allughawiya, masomo yanahusiana na lugha. Lugha imegawanyika mafungu mengi sana. Kwa hivyo yale mafungu ambayo tutafundisha hapa katika madrasa yetu, mfano wa nahau na mfano wa sarf, kwa sababu nahau na sarf ni watoto pacha wanakwenda pamoja. Kwa hivyo inshallah tunawakaribisha wale wote ambao wana nia ya kupata masomo haya, basi tunawakaribisha sana, na Mwenyezi Mungu atusahilishie sisi nao pamoja. Wa bihadha alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika yale ambayo tumeyakusudia.
Mwisho hujajitambulisha jina na ulikosomea.
Jina langu ni Abdallah Saad, nimesoma Baghdad. Nimechukua masomo ya adabu, Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, jijini Dar es Salaam, inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asbat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfik.